Serikali yatangaza mpango wa kushirikisha sekta binafsi katika ujenzi wa miundombinu ya elimu ili kukabiliana na ongezeko la wanafunzi watakaoanza kidato cha kwanza mwaka 2028. Na katika michezo, Waziri Paul Makonda atarajiwa kuwasilisha ujumbe wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Rais wa CAF Daktari Motsepe kuelekea mashindano ya AFCON 2027. Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana katika kipindi cha Asubuhi Njema. Jina langu ni Kisa Mwipiana. Karibu. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetangaza mpango wa kushirikisha sekta binafsi na jumuiya mbalimbali katika ujenzi wa miundombinu ya elimu kukabiliana na ongezeko la wanafunzi watakaoanza kidato cha kwanza mwaka 2028. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Hatua hiyo inaendana na utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu unaolenga kuongeza ufanisi wa ufundishaji na ujifunzaji, ambapo wahitimu wa darasa la sita na saba wanatarajiwa kuhitimu kwa pamoja mwaka 2027, hali itakayoongeza idadi ya wanafunzi wanaoendelea na masomo ya elimu ya sekondari. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ametangaza mpango huo wakati akizungumza katika kikao cha Baraza Kuu la Jumuiya ya Umoja wa Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Tunatarajia ikifika 2028 tunaweza tukawa na wanafunzi wanaoingia kidato cha kwanza kuanzia milioni 2 mpaka milioni 3. Maanake ni kwamba lazima tuwe na miundombinu na mkakati wa kuwachukua hao double cohort 28 wanaingia form 1.
Ameongeza kuwa mpango huo utahusisha pia ujenzi wa shule za amali ili kuendana na mtaala mpya, ambapo mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya CCM Fadhili Maganya ameunga mkono.
Kwa sasa hivi tumeona wanafunzi wengi na wazazi wanataka watoto wao wasome shule za amali. Ipo fursa ya kushirikiana, kwa mfano jumuiya ya wazazi shule zao zikawa ni shule za amali, ili sisi tuwe na utaratibu wa PPP unaweza ukalete wanafunzi huo.
Wakati huo huo, Baraza Kuu la jumuiya hiyo limewasilisha tamko la kuwapongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, makamu wake, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba kwa kuchaguliwa kuongoza serikali zote mbili.
Baraza Kuu linaunga mkono kwa dhati jitihada za serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, za kuhimiza amani, mshikamano na umoja wa taifa letu ili kuleta maendeleo endelevu.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso amekabidhi vifaa vya umaliziaji mradi wa maji wa Mkinga Horohoro unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga UWASA, ambao unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 35.7 ukilenga kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa asilimia 40 katika wilaya ya Mkinga. Hii hapa ni taarifa zaidi na mwandishi wetu Raya Kipingu.
Utekelezaji wa mradi wa maji Mkinga Horohoro ulianza mwaka 2022 na kuweka jiwe la msingi Februari mwaka 2025 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa Waziri wa Maji Jumaa Aweso anawaelekeza watendaji juu ya utekelezaji mradi huo, ambapo miongoni mwa vifaa alivyokabidhi ni pamoja na mabomba yenye thamani ya shilingi bilioni 7.77 yatakayolazwa umbali wa kilomita 91 na kusambaza maji kwa kilomita 104.
Haiwezekani unakuwa na mtendaji kuanzia Januari mpaka Desemba, hakuna impact yoyote ambayo ameifanya katika taasisi yake au katika ofisi yake. Haiwezekani. Wewe kama mhandisi, linda nafasi yako, wewe fanya kazi, wala hatuna sababu ya kumleta mwingine. Lakini tunakuona kazi ambayo tumekupa hauifanyi, tutakuondoa.
Kwa mujibu wa mkataba ni kuwa mradi huo utakamilika Julai 5 mwaka huu, na mpaka sasa tayari matenki 10 yameshajengwa yenye uwezo wa ujazo wa lita 500,000 na 200,000.
Sisi mabomba yamefika, twende tukapambane na mkandarasi tuweze kupunguza zile idadi ya siku ili tuweze kufanya kazi kwa bidii.
Mabomba tulio nayo hapa ni ya kilomita 23 za utekelezaji wa eneo lililobaki sasa huku upande wa kuelekea Horohoro. Mradi ushaenda zaidi ya asilimia 65 ya utekelezaji.
Mpaka sasa tunapozungumza ukijumlisha na haya mabomba.
Mradi huo unapita kwenye vijiji 37 na kata 9 na unatarajia kunufaisha wananchi wapatao 57,000.
Kila eneo unalochimba maji katika tarafa yetu ya Mkinga, zaidi ya 99% tunapata maji ya chumvi. Kwa hiyo tunalishukuru serikali kwanza kwa rais wetu kwa kutoa kipaumbele sana katika mradi huu.
Zaidi ya bilioni 35 sisi wananchi wa Mkinga kwa mapenzi makubwa, kwa huruma ya mama anaposema kazi na utu, hii ndio kazi na utu.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Mkazi mmoja wa kijiji cha Nambengo, halmashauri ya wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma, Krista Njovu ameangua kilio mbele ya Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Juma Homera kwa kumtuhumu ndugu wa mume wake Wenaline Kilowoko kuwa amepora hekari za ardhi ambazo walikuwa wanazitumia yeye na mume wake katika kuendesha maisha. Dita Nyoni kutoka Ruvuma ana undani wa hii taarifa.
Akiwa katika ziara ya kusikiliza kero za wananchi wa jimbo la Namtumbo kata na Mabengo, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Homera anakutana na mgogoro wa ardhi kutoka kwa Krista Njovu ambaye anamtuhumu ndugu ya mume wake kupora ekari 10 za ardhi, huku mdogo wa mtuhumiwa akikiri kutapeliwa pia.
Watu wananyanyasa, wanachukua ardhi ya watu kinguvu, na huu mwaka wa 7 ama wa 8, na kama saizi nikikwambia mheshimiwa, sina mbolea, nimelima heka moja ya ulezi na ninashindwa kutia mbolea. Mungu naomba unisaidie. Sio kawaida yangu mimi. Tumeni watu waende wakakague mashamba. Yaani mtu anamiliki kukodisha shamba ya watu.
Huyu mimi mdogo wangu huyu. Kwa mama mdogo, mama mkubwa. Huyu ni mporaji wa ardhi. Mpaka mimi amenipora ardhi yangu dadangu mimi marehemu. Ameipora ardhi yangu mimi.
Huyu ni mporaji.
Ndiyo, mporaji huyo. Hata ukiuliza Mparama yote wanasema huyu ni mporaji bwana.
Akiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, mtuhumiwa Wendalini Kilowoko anadai eneo aliachiwa na baba mzazi tangu mwaka 1986, huku afisa kilimo kata Oliver Maseti amesema mzee amekuwa na tabia kupora maeneo ya wananchi.
Shamba mimi kabisa na mzee wangu, natoka nikate nalima mwenyewe, sijawahi kumwona huyu mzee analima, sijawahi kumwona. Mashahidi wana kijiji wapo, waliokata shamba miaka wapo.
Eneo lao wanalalamika yule mtu amelinyang'anya. Kwa muda mrefu amekuwa amesumbuana, lakini yule mtu anayekodisha ile mashamba hata yeye mwenyewe alimi, anayekodisha. Sisi tujaribu kuwashauri, tulishindwa kwa kweli.
Na hapa Dr. Homera anatoa maagizo kwa viongozi wa kijiji na kata kuhakikisha mlalamikiwa na mlalamikaji pamoja na timu ya wanasheria kuja haraka kwa mkuu wa wilaya kutatua mgogoro huo.
Ajikomiti kwa barua, anaachia hilo shamba kwa huyu bibi. Akiendelea kwenda kulitumia hilo shamba, shughuli anayo, kazi anayo, kwamba mimi fulani mimi fulani, shamba hili baada ya mavuno sitaendelea nalo. Huwezi kunyanyasa bibi kama huyu. Ndio maana watu wengi wananyanyaswa kwa sababu hawana uwezo wa kwenda kupambana naye mashauri. Matokeo yake mtu ananyang'anywa shamba la kwake.
Kutoka Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Shukrani Dita Nyoni kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS imeanza ujenzi wa kupanua na kujenga barabara za mchepuo katika eneo la Mlima Nyoka mkoani Mbeya yenye urefu wa kilomita 48.9 kwa lengo la kuepusha ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika eneo hilo, lakini pia kupunguza msongamano wa magari. Taarifa zaidi na Epimachus Apolinari kutoka huko Mbeya inafafanua zaidi.
Meneja wa barabara kuu nchini Mhandisi Nchama Wambura amesema kuwa upanuzi wa barabara hiyo unatokana na changamoto ya magari makubwa kusababisha ajali katika eneo la mteremko wa Mlima Nyoka, huku meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mbeya Mhandisi Suleiman Bishanga amewataka wananchi kuwa wavumilivu wakati barabara hiyo ikiendelea kujengwa.
Barabara hii inapanuliwa kwa sababu za msingi. Imekuwa na mzigo mkubwa sana wa magari makubwa ambayo yamekuwa ni changamoto, mengi yakisababisha ajali kwa mali za watu, lakini pia hata na uhai.
Hii bypass ni kilomita 48.9 na tayari serikali imeshatoa fedha kwanza tuainishe ile upana wa ile barabara kwa kuweka vijingi, lakini kwa kuifungua tayari ianze kutumika.
Lakini ni moja ya mikakati pia ya kuondoa misongamano katika jiji letu la Mbeya.
Kwa upande wake, chifu wa kabila la Wasafa Chief Rocket Mwashinga ameishukuru serikali kwa upanuzi wa barabara hiyo kwa sababu imekuwa changamoto kwa watumiaji kutokana na ufinyu wake na kusababisha ajali kwa watu na mali zao.
Hayo ndio maendeleo tulikuwa tunahitaji wakati wote. Maendeleo ni barabara, bila barabara hujafikisha kitu chochote unapotaka kwenda. Kwa sasa wanapapasua, inakuwa barabara, yani zitakuwa mpishano mkubwa sana wa magari. Hii tunashukuru viongozi wetu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Serikali imewasihi Watanzania kuendelea kujivunia mafanikio makubwa na ya kihistoria yanayoendelea kupatikana kupitia sekta ya utalii nchini na kuwataka kupuuzia taarifa zinazolenga kuchafua sekta hiyo. Mwandishi wetu Leonard Mwacha kutoka huko jijini Dodoma anao taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Daktari Ashatu Kijaji wakati akizungumza na wadau wa sekta za utalii na wanyamapori na kutaka Watanzania wapuuzie taarifa zinazolenga kuchafua sekta hiyo.
Kuanzia Januari 2025 hadi Novemba 25, idadi ya watalii imeongezeka kwa 9%. Haijapungua kama ambavyo kelele zinajaribiwa kupigwa kutuchafua. Namba hizi pia zinaonekana kwenye mapato kupitia ripoti ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwezi Oktoba inatuonyesha mapato nayo yamepanda kufikia dola za Kimarekani bilioni 4.2, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa katika wakati wowote tangu taifa letu limepata uhuru. Na tumeweza hiyo ndani ya mwaka huu ambao wanajaribu kutupaka nao matope, sisi tumwambia hapana.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa wizara hiyo Daktari Hassan Abbasi akabainisha umuhimu wa ushirikiano katika sekta hiyo, huku wadau nao wakionyesha kujivunia sekta hiyo.
Kwamba katika kazi zetu tusitumie PhD zetu, profesa wetu, masters zetu kudhani kwamba tukiwa kwenye wizara na kwenye taasisi zetu tunajua kila kitu. Siku zote tushuke chini kwenda kuwasikiliza wadau wetu, kupata input zao ziweze kutusaidia.
Tuna kazi kubwa mbele yetu. Tunaomba mwaka huu, miaka 5 hii, tujikite na tutimize azma ya serikali na Mheshimiwa Rais kwamba hiki ndio tumepewa majukumu, milioni 8 watalii na milioni 8 kazi, na tuonyeshe kwamba tumewapatia wafanyakazi wa Tanzania wetu milioni 8 kazi.
Serikali tunaishukuru kwamba uwepo wa SGR, uwepo wa Msalato International Airport utakuwa ni kiungo kikubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu waje wawekeze. Kuna fursa nyingi kwenye mahoteli, kuna fursa nyingi za mikutano ambayo sasa hivi kimataifa itakayofanyikia makao makuu ya nchi. Kwa hiyo pia tunaalika wawekezaji wengi waje wawekeze kwenye eneo la mikutano ya kitalii, lakini vile vile masuala mazima ya michezo.
Kutoka jijini Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Licha ya changamoto nyingine zinazokabili sekta ya maji na kushindwa kufikia malengo kwa wakati, lakini pia uanzishwaji wa makazi na miji mipya inayofanywa na wananchi katika maeneo mbalimbali mkoani Manyara kunatajwa kuwa ni sababu mojawapo ya serikali kupitia mamlaka ya wakala wa maji kushindwa kufikia malengo ya usambazaji wa huduma ya maji.
Ingawa kumekuwepo na utekelezaji wa miradi mikubwa ya maji unaofanywa kwenye maeneo mbalimbali mkoani hapa, mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mjini Babati BAWASA pamoja na wakala wa maji vijijini RUWASA kupitia kikao kazi cha kuongeza mashirikiano kwenye utekelezaji wa miradi ya maji wanabaini changamoto nyingine ya wananchi kuanzisha makazi mapya na miji, hali inayochangia pia ugumu kuwafikia kwa wakati mmoja.
Sio fedha wala sio vyanzo tu, ndio maana nimesema yani tatizo kuwa leo watu wamejenga hapa, kesho unakuta tena kuna mji umeanzishwa sehemu nyingine.
Changamoto ni nyingi na haziwezi zikatatuliwa kwa siku moja, lakini hatua ni kubwa sana ya utekelezaji. Na kwa mipango hii ya mashirikiano ambayo tumeweza kukaa, tunaenda kutatua asilimia kubwa sana ya changamoto ya maji.
Kikao hiki kinaleta tija gani kwa RUWASA mkoa wa Manyara na BAWASA?
Kwamba kwa mfano labda huyu wa BAWASA hana mabomba kufikisha labda kilomita 2, kama RUWASA anayo anampa mwenzake.
Malengo ya serikali ni kufikia 99% usambazaji wa maji kwa wananchi.
ifikapo mwaka 2030. Kutoka wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Zaidi ya wanafunzi 800 wa shule ya msingi Kibaya iliyopo wilayani Handeni mkoani Tanga waliokuwa wakikabiliwa na changamoto ya kusoma kwenye vyumba vya madarasa chakavu, hali iliyopelekea kushuka kwa kiwango cha ufaulu na baadhi ya wanafunzi kulazimika kuhama, sasa wameondokana na changamoto hiyo baada ya shule hiyo kufanyiwa ukarabati kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 340. Kutoka huko Handeni, huyo hapa ni Ernest Mbezi anakuja na taarifa kamili.
Akielezea changamoto iliyokuwa ikiwakabili wanafunzi hao, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kibaya Bilecho Matipa, muda mchache baada ya uzinduzi wa shule hiyo iliyofanyiwa ukarabati kwa ufadhili wa taasisi ya Nyota kwa kushirikiana na shirika la Comfort Aid International, amesema
tumepokea msaada wa madarasa mawili mapya yenye ofisi pamoja na kukarabatiwa vyumba vya madarasa 6 na ofisi yenye vyumba 3. Kweli huu msaada umekuwa mchango mkubwa kwetu kwa sababu hali ya shule ilivyokuwa ilipelekea wanafunzi kuto kuandikishwa kwa kutosha.
Kwa upande wao, wafadhili wa mradi huo wameitaka jamii, walimu pamoja na wanafunzi kuulinda mradi huo, huku kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Handeni akielezea ukubwa wa changamoto ya shule chakavu kwenye halmashauri hiyo.
Serikali mwasaidie walimu, akija kuomba kwamba kuna mahali taa moja imeharibika itengenezwe kwa wakati ule ule. Isipotengenezwa kwa wakati ule ule, hatuwezi kumfata dona aliyetoa zaidi ya 340.
Na tumejenga mradi huu wa madarasa hayo unayoona matundu 20 ya vyoo, lakini haitoshi. Katika shule zote hizo 6 tumehakikisha tumeweka miundombinu ya maji mpaka vyooni.
Handeni bado tuna changamoto kubwa. Shule ambazo zilikuwa kama hivi chakavu ni nyingi sana. Yaani hapa hapa tukitoka tu mbele kidogo pale shule ya msingi, ile shule ya karibu pale bado ina mahitaji.
Tunawashukuru sana wafadhili wetu ambao waliofadhili shule hii. Haya ni mahusiano mazuri ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na mashirika ambayo mashirika ya binafsi na mashirika ambayo ya kimataifa.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Changamoto ya migogoro ya ardhi ya wakulima na wafugaji katika baadhi ya vijiji wilayani Kisarawe mkoani Pwani inakwenda kuisha baada ya vijiji 8 wilayani humo kufikiwa na mpango wa matumizi ya ardhi. Margaret Malisa anayo taarifa zaidi.
Edward Mpanda ni msimamizi wa mipango na matumizi bora ya ardhi kutoka Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Anaeleza namna wanavyotekeleza zoezi hilo katika wilaya ya Kisarawe.
Sisi kama Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, huwa jukumu letu kubwa sana ni kuwajengea uwezo watu wa halmashauri. Ndio maana tunafanya nao kazi za uandaji mipango ya matumizi ya ardhi, tukitumaini kwamba zoezi hili bado kukamilika hivi vijiji 8, basi wao watakuwa wanaendelea na vijiji vingine, hata na vile ambavyo tayari mipango yake imekwisha kwisha muda wake, basi wanaweza wakatumia zoezi hilo kuiuisha.
Baadhi ya wanufaika wa mpango huo wameshukuru serikali kwa hatua hiyo inayolenga kutokomeza migogoro ya ardhi.
Nashukuru kupata elimu ya matumizi bora ya ardhi kwa sababu nitaenda kupanga kijiji chetu maeneo ya masoko.
Kwa hiyo tunaweza tukapata elimu kama hizi, na wakija tena tunapata elimu kama hizi, tunaweza tukawa na vitu vikubwa.
Kila sekta mtu ajue jukumu lake ili tuende katika matumizi bora ya ardhi na kuondoa migogoro iliyokuwa katika ardhi.
Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi inaendelea na kazi ya kuwezesha uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji ili kuwezesha uhifadhi endelevu wa mazingira na vyanzo vya maji, kuimarisha matumizi endelevu ya rasilimali ardhi ili kuzuia, kutatua au kudhibiti migogoro ya ardhi na kuongeza tija katika matumizi ya ardhi. Margaret Malisa, Channel 10.
Mtazamaji, na katika upande wa habari za michezo na burudani, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Paul Makonda anatarajiwa kuwasilisha ujumbe maalum kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kwa Rais wa Shirikisho la Soka barani Afrika CAF Daktari Patrice Motsepe na kuthibitisha dhamira ya Tanzania kuwa moja ya nchi mwenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Taarifa zaidi tujiunge na mwanamichezo wetu Juma Mohamed.
Akizungumza na waandishi wa habari za michezo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam saa chache kabla ya kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya ujumbe huo, Makonda amesema kuwa hatua hiyo ni matokeo ya juhudi kubwa za serikali katika kuimarisha sekta ya michezo, hususan miundombinu ya viwanja, usafiri,
Malazi pamoja na maandalizi ya kiufundi yanayokidhi viwango vya kimataifa. Pia Makonda ameongeza kuwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027 itakuwa ni fursa adhimu ya kutangaza sekta ya utalii, kuimarisha diplomasia ya michezo pamoja na kukuza uchumi kupitia ajira na biashara zitokanazo na mashindano hayo.
Mimi na katibu mkuu tumebeba ujumbe huu kwa niaba ya taifa la Tanzania kuhakikisha kwamba Tanzania inakaa kwenye ramani ya dunia. Watanzania tunajuana. Ukisema kuna ujumbe anasema katunga maneno. Ujumbe wenyewe ni huu. Umetoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumpelekea Rais wa Shirikisho la Afrika wa mpira wa miguu. Lengo kubwa la Daktari Samia, anataka kila utaalamu, kila mbinu, kila uzoefu na kila miundombinu iliyotengenezwa Afrika ya michezo ihamie hapa Tanzania ili kuhakikisha vijana wengi zaidi wanapata ajira na mnyororo wake unakuza uchumi wa Tanzania. Nimesema pale mwanzo ya kwamba Morocco sasa hivi imechukua namba 1 kwa utalii Afrika. Moja ya jambo lilofanya Morocco kuchukua namba 1 kwa utalii Afrika ni michezo. Tunao mchango mkubwa wa kutengeneza ajira za Watanzania, lakini pia tunao mchango mkubwa wa kukuza uchumi wa taifa letu la Tanzania.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamed, Channel 10 Michezo.
Asante Juma Mohamed kwa taarifa hiyo ambayo inatukamilishia taarifa yetu ya habari. Hivi punde tutarudi tena mtazamaji kwa ajili ya kuangalia kilichojili katika upande wa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo.